Haya, piga magoti hapo.
Ah, mshua mbona unaletea mambo ya shule bana, kupiga magoti dharau hizo.
Nakwambia piga magoti. Yaani wewe wa kutongoza wanafunzi unataka uende miaka 30 eh? Ah, karibu bwana mzee mwenzangu, maana nimefika hapa jana, nimepewa taarifa ulikuwa unanitafuta. Sasa ulikuwa unanitafutia nini mzee mwenzangu?
Wala nilikuja hapa kweli kwa nakutafuta. Sasa kuna kesi nilileta kwa mwanako Kishandu.
Kafanyeje huyo Kishandu? Manake waga atulii huyu mtoto huyu.
Kuna mwanangu nilimtuma dukani sigara. Kufika njiani kasema kakabwa na Kishandu. Kachukua sigara, kachukua na hela. Alafu sasa yule mtoto kaniambia kwamba anamtongoza.
Sasa na wewe jambo hilo hadi unalileta hapa. Sasa we sigara tu na kumtaka mwanao, kwani kuna ubaya? Sasa nawe kumtongoza kwani wewe ulikuwa utongozage na wewe? Mbona unataka kunitia hebu mzee mwenzangu?
Wewe hujui kwa wewe mwanafunzi mzee mwenzangu?
Mwanafunzi nini kikubwa ndoa tu hapo. Mzee we vipi hutaki kula ubwabwa wewe?
Angekuwa mwanangu akikubali.
Ah, kwa mwanangu naua mtu. Hapo naua mtu.
Kumbe unajua.
Sicheki na mtu hapo, naua mtu. Mtoto wangu mfanyie ujinga, mimi naua. Yaani chezeni kwingine ila sio kwa mwanangu, naua mtu.
Kwa mwanangu mimi ndo achezewe sivyo? Nimpata nao shida wale watoto wale. Au hujui?
Shida gani? Shida gani? Si wanakula ugali na kulala tu.
Eti.
Eh.
Sasa mimi sasa nimekuja kwako ili tuongee tuyamalize, unaongea na wewe pumba.
Aya, umekuja kuongea na mimi, mimi ndo nimemtongoza. Umeshindwa kumtafuta Kishandu au ndo kutafuta na ubaya huko?
Basi mimi mtoto wako sasa nitajua mimi cha kumfanya.
Umfanye nini?
Sasa mimi ndo nitajua nitafanyeje kwa mtoto wako. Afu lawama sitaki.
Wewe fanya utakalofanya, lakini usifanye kwangu, maana nyie hamchelewi. Nimekushtukia wewe.
Sasa mimi mtoto wako naenda kumfunga.
Nakuja kumfungulia, ukimfunga namfungulia.
Haina shida, si mashindano ya serikali.
Namfungulia.
Alafu ndio ujue mzee mwenzangu mimi ni serikali.
Namfungulia mimi, namfungulia. Ukimfunga namfungulia.
Ila unanijua vizuri.
Wewe nakujua toka utotoni kwa nakupigaga makonzi, sasa unataka nikujueje?
Sasa wewe na mimi nako ampeleke makonzi.
Wewe nilikuwa nakukongoli kweli kweli.
Yaani shule yenyewe kupoa mwisho hiyo.
Mwisho wapi?
Mpaka leo bado mwisho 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 mwisho.
Mwisho wapi? Mwisho wapi unanikokota mimi mkokoteni? Wewe kupata uwenyekiti ndio unajiona huko mbele.
Ah, bila kisomo upati wenyekiti.
Kisomo gani?
Ah, bila kusoma huwezi kupata uongozi wowote, kuongoza wananchi. Yaani kisomo hicho.
Kwa hiyo wewe unaongoza wananchi wana kijiji.
Wananchi hivyo hivyo, hao kijiji wanaitwaje?
Wewe unaongoza kijiji bwana chana wananchi, wewe nchi unaijua?
Haina shida. Ila nishakwambia mimi naondoka. Ila mwambie mwanao Kishandu, sipendi kuifuatilia familia yangu.
Wewe nenda kamtafute Kishandu mwambie mwenyewe, mimi hayo yananihusu mambo ya kutongoza wapi na wapi bwana.
Nitamfanya kitu kibaya.
Wewe nenda bwana wewe.
Na nishakuelekeza sasa.
Mimi unaniuzi.
Mimi ndo naondoka.
Nenda. Kweni nakutaka mimi. Nenda huko.
Na ukiniona kwenye banga zangu kule usinishobokee.
We nenda, nitakuja kukumbusha za shuleni na kukongoli makwenzi wewe.
Wewe mtu mwenyewe upo wa mwisho tu wewe kusoma. Alikuwa kusaidia majibu mimi wewe.
Nenda bwana wewe. Ah.
Ndio naenda.
Nenda bwana wewe.
Mbona useme sasa maneno nakusikiliza umekauka.
Nenda bwana wewe.
Wa Kishandu.
Vipi hapo?
Wa mwanangu, maisha kweli leo asubuhi nimeamka na roho kibao hata sielewi wala nini yani.
Ah? Sema baridi kama itikeli, si wajua wenyewe hapo kama vipi, si unajua? Hapo tunaishi navyo. Kuna nyanda akipita tunaishi naye baridi tu.
Wa. Sema ndo vile watoto wa kiume tumeumbwa kula kwa jasho baridi.
Bila kuchoka, unashangaa kuja kakatiza hapo. Umeona kakatiza tukamchukua kaishi navyo.
Sahihi macho macho muda huu.
Yeah. Sema tusikilizie sikilizie tu, labda nyanda atapita hapa dakika za mwisho tupate cha jioni, tunaelewa.
Muda bado ndo kwanza asubuhi bwana.
Ndio, tukishaishi naye tunachukua mazingira nini? Tunajikataa maskani. Ikiwezekana dakika za mwisho tunapita hata mgawani tu.
Sahihi.
Wakuja takatiza tu mitaa yetu kama yapo. Tushtuo tunaishi naye tunaingia zetu maskani ni dakika za mwisho kama kizingua mgawani tunapita napo.
Na mwenye sina kujua.
Bila kuchoka.
Wa K2 nakuelewa mapema tu asubuhi tunakula mali tunaishi. Yaani sielewi mwanangu, hata mia sina mfukoni hapa, losi kibao.
Nisema nini hapo nikatia hata kali dakika za mwisho hapo kidogo nishtue ubongo.
Sahihi, changanya changanya.
Hivyo hivyo.
Kweli mwanangu.
Mafaili yenyewe shaanza kuhama.
Sahihi. Ishakuwa asubuhi afu losi kibao.
Hapa tusikilizie washamba kama wapo wakijikatiza baridi tunaishi nao.
Kwanza bichi ili hapa mwanangu ila kibabe. Hapo natakiwa tuforce kweli mwanangu.
Mabidi tukichafue kweli kweli. Haina hiyo acha nini? Si unajua dakika za mwisho hizo? Papendeze hapa mtaani, si wenyewe dakika za mwisho tunavaa kupitia hao manyanda, si unajua? Itikeli zenyewe ngumu hizi. Alafu maboya walete za kuleta bana.
Wakijichanganya wakwetu hapo wenye macho macho muda huo.
Waleta pigo za kilembo dakika za mwisho tatizo.
Ubabe.
Ni wewe uliye juu ya yote, ni wewe. Sei Bwana, ni wewe uliye juu ya yote, ni wewe.
Sema ndio vile mwanangu da. Inatakiwa tuforce kweli mtaa mmoja usalama watu tupunguze kidogo tufanye hata maisha.
Hadi sante mwanangu, unajua na madigrii mwanangu.
Sasa gwegwe lenyewe ndio hili hapa hili.
Bwana Yesu asifiwe jamani.
Njoo tumsifu kwa huku bwana.
Kwa huku ndio vizuri bwana wewe.
Unajua Mungu anapenda vijana kama nyinyi mbadilike. Mkibadilika mtakuwa watumishi wazuri sana wa Mungu. Anapenda sana vijana kama nyinyi.
Kweli bwana, unaona kanika mtu wa Mungu sana.
Ila hizi msivute, ni mbaya. Muogopeni Mungu.
Acha mambo ya ajabu, utaogopaje mtu yaani tunaogopaje mtu ambaye hatujawahi kumuona? Binadamu tunaishi nao tu hatuwaogopi, tuje kuogopa kitu ambacho hakionekani kweli.
Mungu hapendi hivyo jamani.
Mungu hapendi vipi?
Badilikeni, hizi sio nzuri.
Au sio?
Mungu anapenda watu wastaarabu, wanyenyekevu, wanaokaa na kumcha yeye tu.
Vipi
Kweli, kila mtu afuate njia zako, au sio?
Au sio mwanangu? Kama ulivyofuata upande wako na sisi tuna upande wetu vile vile. Unaelewa?
Ndugu zanguni, hiyo ustaarabu tu, tuongeeni, kaeni basi tuendelee kuongea ili tufike hapo.
Tupe kwanza neno kidogo.
Wenyewe tunalihitaji Jumapili, unajua nataka tutokee kanisani pale, unajua. Afu wenyewe kodi hatuna.
Mungu anawapenda vijana.
Kweli, amini. Sahihi. Vipi kisha?
Mbona kama ile begi letu lile?
Au sio
Begi lenu?
Mkwa.
Ili si tulichukua 35 ile pale mjini ile.
Wewe sahihi mwanangu, hili
Ile begi langu mimi nimetoka nalo mjini.
Lile tulinuaga 35 ile tunaliona kabisa ile hapa.
Kwanza pasta tuangalie.
Ile begi langu.
Tulia kwanza pasta.
Ile begi langu nimetoka nalo mjini.
Ngoja kwanza tuangalie begi.
Tulia tuangalie.
Hivyo Mungu hapendi hivyo.
Tulia kwanza, vua kwanza pasta. Mbona kama hivyo?
Vipi?
Hivyo Mungu hapendi hivyo.
Tulia kwanza Kwa mstaarabu.
kwanza basi.
Niangalie kwanza kishando.
Tulia kwanza kama simu ikiingia ujue ndio lile begi letu lile.
Ile begi langu kabisa hili.
Mbona kama hivi?
Angalia kwanza begi.
Alafu uone kaga simu muhimu dakika za mwisho. Mbona imeingia?
Begi ndio lenyewe hapa.
Ila kwetu tembea jicheke.
Kwenye tucheze tuanze shakuwa chapo kwenye siku zetu hizi.
Wenyewe zinguaji tu dakika za mwisho.
Hapa tayari mali, alafu dakika za mwisho tunaenda kuuza tu.
Mzigo mzito kabisa, unaonekana na mali nyingi hapo.
Nini sasa? Haina hiyo mambo ya Mungu, sio Mungu, si Mungu wa nini muda huo.
Huu dakika za mwisho anazingua sasa, kwani si Mungu hatumjui bana?
Tuelewi tuna lost kibao hapa.
Wa sister, ili begi asiliguse mtu yoyote mpaka nitakaporudi.
Ah, sawa. Lakini kaka, ilo begi ndani kuna nini mpaka nisiliguse?
Ndio nishakwambia, sije mkagusa mabomu.
Ah.
Alafu ukiligusa na mimi nikirudi na kugusa makofi.
Sasa sijagusa ndio unataka kunipiga. Ah, nenda. Tusije tukauawa bwana kaka yenyewe. Sije nikafungua hapa nikauponza. Subiri niingie ndani mie.
Baba nakusikiliza.
Mwanangu, nimekuita hapa. Jana nilienda kwa kina Kishandu. Nikamkuta yupo, nikamkuta kaka yake. Leo nimetoka huku huku nikamkuta baba yake, nikamwelekeza. Yeye anaongea vitu vya pumba pumba tu.
Sasa alivyoongea vitu vya pumba ulifani?
Nikamwelekeza mwanangu, mimi nampeleka jela namfunga. Kasema wewe mfunge, mimi namfungulia.
Baba, huyo mzee mkali shamba atakuwa na kitu anajivunia. Haiwezekani yeye akawa anapingana na serikali.
Yaani yule toka utotoni ndio hivyo hivyo. Mbishi yeye, shuleni kwenyewe anakaa mwishoni. Yaani hata akili hana, majibu nampaga mimi tu. Leo ndo anaongea mambo kama hayo utumbo.
Kwa baba usiniambie shuleni uko kichwa sana.
Wenye kitu fikiri utapewa hivi hivi bwana kuongoza watu.
Kwa hiyo hujampiga hata kibao baba?
Ah, nimemkosa makonzi yule. Lazima awe na heshima kwanza.
Mbona kama unanidanganya baba?
Na wewe na kuwa na heshima.
Basi. Ila baba mimi nakuamini kweli umempiga.
So wanakujaga watu hapa na wanawake zao. Natega mabao wanaondoka.
Sawa.
Umepika kwanza?
Bado sijapika.
Kwa nini sasa wakati ile nimeacha hapo mezani?
Nilikuwa natafuta mboga nimekosa.
Buchani?
Bucha limefungwa.
Sasa tunakula nini sasa?
Mimi mwenyewe hata sielewi hapa.
Basi nenda kabanika hata maharage basi.
Sawa.
Na ufanye hivi nikienda nikirudi ugali umeshaiva basi.
Sasa wanangu, nimewaita hapa kwa jambo moja tu kuhusu ile kesi ya Kishandu. Manake mzee yule baba yake na yule binti alikuja hapa akapiga piga mikwala, lakini na mimi nikampiga mkwala, sidhani kama atarudi tena hapa.
Yaani yule mzee alikuja tena. Ni mwenyewe juzi hapa kaja kanikunja, alijua mimi ndo Kishandu.
Sasa na wewe unakubalije kukabwa au na wewe ndo waliomo?
Niliomo kivipi? Hivi dada unamuelewa baba?
Namuelewa ndio, kwa nini umuelewi?
Ah, wote wale wale. Huyo mzee alinifananisha mimi ndo alijua mimi ndo Kishandu. Sasa sijui mtoto wake hajamtajia vizuri kama huyo Kishandu yukoje.
Kwanza Kishandu mwenyewe yuko wapi? Maanake ndo kesi yake, alafu simuoni hapa. Yeye yuko wapi?
Sasa baba, Kishandu hujui kama yuko wapi?
Sasa hadi nauliza ujue sijui.
Sasa baba, mimi nataka nikuulize swali. Kila siku unaitisha kikao Kishandu Kishandu, mimi vipi kwenda shule?
Wewe shuleni utaenda tu, sijali. Ngoja kwanza nishughulikie hii kesi, ikiisha mwanangu naweza nikauza mimi mwenyewe yale mashamba alafu nikupeleke shule wakome na ubishi wao.
Ngoja kwanza nicheke kwanza. Hapa shule hamna. Shule hamna.
Hapa shule hamna. Hamna shule ndo unaotoa hela.
Tuulize sisi kama tulisoma.
Sasa ndo nyie kila mtu na nyota yake. Mimi nyie.
Kama ona baba kunguru, sisi tuna baba tembo, tuone. Nimekaa pale.
Sasa mbona mnaleta mabishano alafu hapa nimewaita kwa jambo lingine. Kwanza Kishandu yuko wapi?
Karibu kijana wangu. Makaratasi yangu yako wapi?
Sijui nianze wapi mwenyekiti. Acha nikusimulie. Unajua wakati ule natoka mjini kule nakuja huku nyumbani. Nikakutana na vijana hawa wawili ambao mimi siwafahamu wa huu mtaa. Wale vijana wakanipola lile begi ambalo lilikuwa na nyaraka zote na taarifa zote ambazo uliniagiza kule nikuletee. Kwa maana wao ndo wamepotea nazo na mimi wale vijana siwafahamu.
Hata kwa sura
Nikiwaona hivi naweza nikawajua.
Ulipita njia gani?
Nilipita njia ile ya mzee shamba kule ya chini kule.
Sasa wewe mimi nimekutuma mjini, ukachukue vitu mjini, moja kwa moja hapa nyumbani. Sasa wewe unapita chochoroni, ulifuata nini kwa chochoroni?
Mimi ile njia nishaizoea kuipita.
Sawa, njia umezoea kuipita. Yaani nimekutuma si mjini?
Ndio.
Kwa mpaka upite barabara ya kule unazunguka, njia shortcut ni moja kwa moja kutoka mjini mpaka hapa kwangu. Alafu unajua kabisa mafani zile fomu zile za serikalini. Sasa nakugea lisai limoja. Ana makaratasi aje hapa.
Sasa mwenyekiti, mimi hizo karatasi nitazipatia wapi? Na wale vijana mimi siwajui, nishakwambia.
Mimi haya yanihusu. Yaani uwafahamu usiwafahamu, nahitaji karatasi zifike hapa. Na sisi umeshanielewa.
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti.
Na unazidi kukaa hapa na muda unazidi kwenda.
Sawa, ngoja nikuache. Najitahidi.
Kwa hiyo mimi sasa nimebadilika, nimekuwa kimjusi au sio?
Sijui.
Afu mimi kaka yako.
Kwa hiyo, bora kaka Kishandu anakuja huyo hapa.